Na yote yaliyotokea. Nimepata taarifa kwamba moto umetokea hapa mida ya saa 7. Bahati nzuri vyombo vyote vilikuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia, lakini na kusaidia kuuzima. Na ongeleni sana na asanteni sana kwa namna mlivyoshiriki katika kuuzima moto huu. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, kamati ya usalama ya mkoa, mwenyekiti wa soko pamoja na viongozi wote wa soko, nawashukuru sana kwa namna mlivyoshiriki kuhakikisha kwamba moto mnaudhibiti ili usiendelee maeneo mengine. Naambiwa soko hili na watu karibia 1500 wanaofanya biashara humu. Ni kweli mwenyekiti?
Kweli.
Eti ni kweli jamani? Kweli. Na nimeambiwa eneo ambalo limeathirika ni la wafanyabiashara karibia 350. Ni kweli? Kweli. Poleni sana wale wote ambao wameathirika na janga hili. Tunachokifanya sasa baada ya kupitia hapa na kufanya mzunguko, tunataka tufanye tathmini tuone kwanza mlioathirika ni wangapi. Nimeambiwa ni 350, lakini kubwa zaidi tunataka tuhangaike kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho haraka iwezekanavyo. Mnanisikia? Ndio. Tunataka tufanye marekebisho haraka iwezekanavyo ili maisha yaendelee. Sawa jamani? Sawa. Mwenyekiti, labda nikuulize au niwaulize ninyi. Sisi tulikuwa tumefikiria tumuulize mwenyekiti atuambie ni muda gani tuwapatie kwa ajili ya kufanya marekebisho. Lazima tuwe wa kweli, mnanisikia? Lazima tuwe wa kweli. Tumejitahidi sana, ni wiki 3 kufanya marekebisho humu ndani. Lakini nachotaka kuelekeza mkurugenzi, jitahidi ndani ya wiki 2. Ndani ya wiki 2 uwe angalau umefanya marekebisho kwa sehemu kubwa, ili wiki ya 3 iwe ya mwisho, kusudi wananchi hao wanaofanya biashara zao waweze kuanza kufanya shughuli zao kama kawaida. Mnasemaje hapo? Hapo sawa? Hapo sawa? Mkurugenzi, ndani ya wiki 2 ujitahidi ufanye marekebisho kwa haraka sana iwezekanavyo. Wiki ya 3 iwe ya mwisho, ili watu hawa waweze kurudi ndani kwa ajili ya kufanya biashara zao. Sasa sehemu kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo wengi naona eneo lao halijaathirika. Nadhani wote mmepita mmeona. Kwa wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao eneo lao halijaathirika, sasa hivi usiwe mwanya wa kutoka nje ya soko. Mnanisikia? Kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mko humu ndani, ambao mnanisikia, kuungua kwa kipande hiki cha soko isiwe ruhusa ya kutoka nje kuanza kuzurura mtaani. Yule atakayetoka nje, kwa kweli utaratibu utamfuata na hatutamvumilia, kwa sababu sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba ile eneo ambalo limeathirika linatengenezwa haraka mapema iwezekanavyo kusudi watu warudi ndani, lakini isiwe mwanya kwa wale wafanyabiashara ambao eneo lao halijaathirika kuanza kuzurura nje. Lakini kingine ninachokielekeza, kuna soko letu la Boma Mbuzi. Mnanisikia? Mnanisikia?
Ndio.
Kuna soko letu la Boma Mbuzi ambalo lina nafasi kwa wale ambao wanaweza kwenda kujihifadhi kule kwa muda, tunawaruhusu waende Boma Mbuzi wakati marekebisho yanafanyika hapa. Mnanielewa? Wale ambao wako tayari, manispaa na mkurugenzi yuko hapa, yuko tayari kwenda kuwaonyesha eneo kusudi muendelee na biashara zenu kule wakati eneo hili linafanywa marekebisho. Hapo sawa? Wale ambao hawajaathirika, ambao eneo lao halijaguswa na moto, waendelee na shughuli zao na hali ya usalama iko vizuri, msiwe na wasiwasi. Bahati nzuri hakuna mtu aliyepoteza maisha kwenye moto huu, na serikali iko tayari kuendelea kufanya ulinzi na usalama hapa ili mali zenu ziendelee kuwa salama. Sawa jamani?